Assalamu alaikum. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji
Sauti.
tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna hali nzuri. Tuna hali nzuri, tumejiandaa vyema na tunaamini katika mchezo wa kesho kuna jambo la tofauti tutajitahidi kulionyesha, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, walimu wanaweza kutuweka kwenye hali nzuri ili tuweze kufanikiwa kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa kesho. Kwa sisi kila timu tunayokutana nayo tunaamini, yani timu yote ambayo inacheza ligi kuu tunaamini kuwa ina hadhi ya kuwepo katika ligi. Kwa hiyo tumejiandaa siku zote kutokutana na mchezo mwepesi katika klabu zote ambazo tunakutana ligi kuu. Kwa jambo la wao kuahidiwa kitu, kwa sababu hata sisi wenyewe tunafanya hivyo, viongozi wetu wanafanya hivyo, ni jambo la kawaida kwenye football. Kwa kazi ni kwao, ila wategemee mchezo mzuri katika siku ya kesho. Kitu kizuri ambacho wengi hawakifahamu ni kuwa sisi tumebarikiwa kuwa na benchi la ufundi zuri. Ndio maana unaona mpaka kufikia tunapoteza mechi ya EF kila mtu alikuwa anatabasamu. Tuna benchi zuri ambalo linajua sisi tunahitaji nini, na bahati nzuri Mungu anatujalia kwa asilimia kubwa, japo kwa uchache, tunajitahidi kutekeleza vile ambavyo wanatuelekeza, na ndio maana tumekuwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo mtegemee kuwa na msimu mzuri pia mwaka huu, kwa sababu ndio kitu ambacho wanakihitaji kutoka kwetu na sisi tunakipambania kuwapa mashabiki wetu.
Mindset ya wachezaji ikoje? Kwa sababu kila timu ndani ya ligi kuu ni ya moto na inahitaji alama tatu. Kwa upande wenu pamoja na wachezaji inakuwaje saikolojia?
Upande wetu wachezaji sisi tunatambua, ujue kadri ligi inavyozidi kwenda mbele ndivyo ambavyo ugumu unazidi kuwa. Na ukiangalia tulikuwa tuna muda mrefu hatujapoteza, lakini umeona safari hii tumepoteza. Maana yake hakuna mechi rahisi inayokuja mbele yetu. Kila mtu amejipanga kuhakikisha anapambana, kwa sababu kwenye ligi yetu sisi tunaweza kusema tunashukuru Mungu tuko katika ubora. Sio kwamba ni wazuri kuliko wengine, tunashukuru Mungu tuko katika nyakati nzuri. Kwa tunaamini kabisa na tunategemea wakati mgumu nyakati zote. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri na tumejiandaa.
Asante sana Yusuph Athumani pamoja na mwalimu msaidizi Cedric Kaze, nawatakia maandalizi mema mchezo hapo kesho dhidi ya Prison.
Inshallah.